Mtu awa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao wamwaminio, kwa usemi, kwa mwenendo, upendo na kwa imani. Mtu awa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao wamwaminio, kwa usemi, kwa mwenendo, upendo na kwa imani. Mtu awa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao wamwaminio, kwa usemi, kwa mwenendo, upendo na kwa imani. Mtu awa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao wamwaminio, kwa usemi, kwa mwenendo, upendo na kwa imani.
Usiache kuitumia karama ndani yako uliyopewa kwa unabii naye Mungu. Tafakari hayo ewe ndugu, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Usiache kuitumia karama ndani yako uliyopewa kwa unabii naye Mungu. Tafakari hayo ewe ndugu, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Mtu awa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao wamwaminio, kwa usemi, kwa mwenendo, upendo na kwa imani. Mtu awa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao wamwaminio, kwa usemi, kwa mwenendo, upendo na kwa imani.
Jitengeni na mabaya ya dunia, jitengeni na maovu ya dunia.
Anasa za dunia hii zina mwisho, jitengeni nazo za angamiza. Anasa za dunia hii zina mwisho, jitengeni nazo za angamiza.
Tunza nafsi yako katika neno la Mungu, tunza nafsi yako na maandiko, uwe kielelezo kwa watu wote. Simama na ukweli wake Mungu, jitengeni na mabaya ya dunia, jitengeni na maovu ya dunia.
Anasa za dunia hii zina mwisho, jitengeni nazo za angamiza. Anasa za dunia hii zina mwisho, jitengeni nazo za angamiza.
Tunza nafsi yako katika neno la Mungu, tunza nafsi yako na maandiko, Kielelezo kwa watu wote, simama na ukweli wake Mungu.